Huku serikali ikisisitizia umuhimu wa watoto kurudi shuleni baada ya likizo ndefu iliyosababishwa na tandavu ya korona. Mwanafunzi mmoja huko Kisii anaishi katika hali ya upweke baada ya kuugua ugonjwa wa ngozi. Mwanafunzi huyo sasa haendi shuleni kwa sababu ya unyanyapaa. Crispin Otieno anatueleza zaidi.
Ni katika kijiji cha Bogichoncho, Nyamache, kaunti ya Kisii, ambapo tunakutana na familia ya Mama Roslyn Masaka wakiogelea kwenye bahari la mawazo hapa. Hii ni kutokana na hali ya mwanao anayeugua maradhi ya ngozi ambayo yamemkatizia masomo katika mazingira ya shule.
Alianza na miaka karibu miaka 2, anaanza kuchikuna kuchikuna, anatoka maji na anaendelea hivyo hivyo, anaendelea anaendelea tu, namchukua hospitali hakupona, namchukua hospitali hakupona mpaka saa hii.
Tangu mwaka jana, Gesare aliamua kutoka shuleni na kuendeleza masomo yake katika mazingira haya, kwani unyanyapaa na upweke shuleni umemkosesha amani miongoni mwa wenzake.
I'm not going to school. I'm asking Professor Bogoa to help me studying from home so that I can achieve my dream, so that I can help other people who will pass through these challenges like me.
Sasa inafikia hata time watoto wanaanza kumchekelea. Hasa ana freedom na watoto wengine. Maybe sometimes watoto wakiwa kwa kiwanja wanacheza time ya games, unapata ako peke yake sababu hata yeye mwenyewe anajishuku kuwa watoto wengine wanamcheka.
Nyumba hii ya nyasi ndiyo imekuwa darasa lake ya kukata kiu ya elimu.
Gesare ni mjukuu yangu. Daktari saidia mimi, saidia Gesare arudi kwa shule.
Sasa ndio hata tunaulizia kama serikali kuna njia itasaidia, hata imsaidie ile inawe asomee hata kwa nyumba, juu ni ngozi tu iko na shida, kila kitu iko sawa, iko tu, hakuna shida yoyote, ni ngozi tu imekuwa na shida.
Katika kijiji hiki mwanafunzi huyu ndiye wa pekee kuugua ugonjwa huu.
Hata sometimes akipita tu hivi mkiwa kwa nyumba, mnajua amepita. Na huu ugonjwa umetushutua sana, sababu kwa hii area yetu hatujai ona mtu mwenye amegonjeka ugonjwa kama huu. Hatujai ona hata mwenye anajikuna kuna kama ile scabies ya kitambo.
Daktari mkuu katika hospitali ya Oasis mjini Kisii, Maxwell Abala, akizungumza na runinga ya Citizen, amesema huo ni ugonjwa sugu wa ngozi kwa jina erythroderma na unahitaji matibabu ya dharura. Na licha ya Gesare kubadili chumba hiki kuwa eneo la kufanyia masomo yake ya kawaida, anatumai kwamba ipo siku hali yake itarejea kawaida na kutimiza ndoto yake ya kuwa muuguzi nchini. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Bogichoncho, maeneo ya Nyamache, kaunti ya Kisii.